Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Si kama wachezaji nadhani tupo tayari kwa mchezo wa kesho. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kutoka mchezo uliopita tulikuwa tunacheza Sumbawanga kwenye uwanja wa Nelson Mandela. Baada ya mchezo tumerudi, tumefika Mbeya salama. Injury zipo chache, lakini mwalimu nadhani ameshazungumzia hilo. Sisi kama wachezaji kwenye uwanja wetu wa mazoezi tushajiandaa vizuri, tupo tayari kwa kabili Yanga.
Mara baada ya mechi ya Sumbawanga tuliondoka usiku ule ule na tukaingia jana alfajiri jijini Mbeya. Lengo la kuondoka usiku ule ni kuwapa muda wachezaji kupumzika. Niwahakikishie tu kama nilivyosema, kama club tupo tayari kupambana kwa dakika zote 90 za machozi, jasho na damu. Kucheza na timu ambayo kwanza wanaamini kufungwa kwao ni kitu kigumu ni jambo pia zuri sana. Kucheza na timu ambayo ni bora, ambayo kesho vyombo vya habari vingi barani Afrika vitaonyesha mchezo huo, ni faida pia kwa wachezaji wetu wa Tanzania Prisons ambao watakwenda kujiuza wao wenyewe. Sasa watakwenda kujiuza kwa namna gani? Ni kucheza mpira ambao utamvutia kila mmoja, mpira ambao utaonyesha kupata matokeo, na jambo zuri ni hilo. Lakini niwahakikishieni tiketi kiingilio ni shilingi 5,000 kesho, na tutauza tiketi TCL kwa mashabiki wetu, lazima wafahamu hilo, ofisi ya TCL, lakini pia hata uwanja wa michezo Sokoine tutauza, na tulikuwa tunafanya mpango ikiwapendeza watu wa kutoka mjini basi wafike pale Chuo Rwanda Magereza wanunue tiketi kwa nia ya kuepusha msongamano, ili wakifika uwanjani waje wakiwa na tiketi yao. Kwa nini? Kwa sababu tumezoea kufika uwanjani kwa muda mmoja kutaka tiketi hapo hapo, mambo ya mtandao haya. Kwa hiyo TTCL ukifika kuanzia nafikiri leo unapata tiketi yako ya shilingi 5,000, lakini pia ukifika katika uwanja wetu wa Sokoine kuanzia kesho mapema utaupata, na hata ukija Chuo Rwanda Magereza pale utapata tiketi yako. Niwaombe wana Mbeya waje kwa wingi, waje kushuhudia mchezo huu, mchezo wa historia. Prisons tunaingia kwenye historia ya kucheza na timu ambayo ni ya pili kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup, na wamefanya hivyo. Kwa hiyo tutakuja kucheza nao kesho, na tunaamini kwamba Yanga ametoka kushinda katika mechi ngumu kule ugenini Algeria, katoka kutoka sare na Mbeya City. Tukimfunga kesho ni rekodi kubwa, kwa kama nilivyosema mara ya kwanza kwamba Mayele kutokuifunga Prisons itakuwa ni habari, lakini kuifunga Prisons itakuwa habari. Na sisi kesho kuifunga Yanga itakuwa habari kubwa kuliko Yanga kuifunga Tanzania Prisons.
Niwape pongezi Young Africa kwa maana kwamba wamekuwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League msimu huu, na nafikiri kwamba wame deserve kuchukua ubingwa. Kwa hiyo kwangu mimi kwamba niwape pongezi kwa kuchukua ubingwa. Kuelekea katika mchezo wetu wa kesho, kama nilivyokuambia, tulifika salama hapa Mbeya na jana hatukuwa na muda mkubwa sana wa kufanya maandalizi kama unavyojua hizi mechi zimekuwa karibu karibu, lakini jana tulifanya recovery kidogo na leo tumeendelea na mazoezi yetu kuelekea katika mchezo wetu wa kesho dhidi ya Yanga. Kwa hiyo tunatambua kabisa kwamba ni mechi muhimu kwetu, ni mechi ya heshima kwetu kupata matokeo mazuri, na mategemeo yetu na dhamira yetu ni kuona kwamba katika mchezo wa kesho tunapata matokeo mazuri, ingawa tunatambua kabisa kwamba tunacheza na timu nzuri kama hapo, kama mwanzo nilivyosema kwamba Yanga ni timu nzuri. Kwa hiyo sisi kama Prison dhamira yetu ni kuona kwamba katika mchezo wa kesho tunakuwa na mwendelezo wa matokeo mazuri katika ligi kuu ya NBC Premier League. Kama unavyojua tumeshinda mechi 5 mfululizo nyuma huko. Kwa hiyo mechi ya kesho tuna imani kabisa kwamba vijana watafanya kazi nzuri, watacheza kwa kujituma, watacheza kwa maarifa kama ambavyo tumewafundisha kwenye uwanja wa mazoezi, na mwisho wa siku tutapata matokeo mazuri.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.